Na tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako, bado tunaendelea kuongea kupata mawili matatu kutoka kwa baadhi ya viongozi na wanautume wa Radio Maria Tanzania, lakini pia baadhi ya marafiki wa Radio Maria Tanzania. Tulikuwa katika adhimisho la misa ya kumwombea marehemu dada yetu Christina Mathew ambaye amefariki dunia na ameaga dunia, na leo anasindikizwa kuelekea kule jijini Mwanza ambapo mwili wake utapumzishwa. Lakini hapa niko naye ni mkurugenzi wa idara ya matangazo Radio Maria Tanzania, Father Dominic Mavula, naye atatuelezea tu kwa ufupi ni kwa jinsi gani yeye aliweza kumfahamu dada Christina kabla ya umauti kumfika. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kwa ufupi, kwa fursa na kwa niaba ya watazamaji, tuelezee kwa ufupi ni kwa namna gani uliweza kumfahamu dada Christina.
Consolata Christina Mathew alikuwa ni mwanautume wa Radio Maria ambaye ametoa funzo kwa watu wengi ya mtu ambaye ana uvumilivu kwanza, kwa sababu kama nilivyosema katika wasifu, baada ya kumaliza masomo yake pale DSJ alikuja Radio Maria kujitolea na kujitolea kufanya utume wa Radio Maria, na waliofanya naye utume miaka hiyo 2013, 2014, 2015 walisema alikuwa ni mtu ambaye alihitaji kusaidiwa vitu vingi sana, lakini ingawa alikuta vijana wengi wadogo kwa umri wake, yeye alikuwa tayari kuelekezwa, alikuwa tayari kuingizwa katika mfumo wa utume wa Radio Maria, alikuwa tayari kwa kufundishwa namna bora ya kuboresha kile ambacho alikuwa amejifunza katika masomo yake. Ni katika moyo wake huo wa uvumilivu na unyenyekevu ndio Mwenyezi Mungu pia alimnyanyua na kumfunulia vipawa vyake, na vipawa hivyo ndio vilivyomfanya mpaka kuombwa kuwa mwakilishi wa Radio Maria, na wote ambao walifanya naye kazi kuanzia kwa mababa askofu katika majimbo hayo ya Mpanda. Alipoenda Mpanda kule kwa chini ya baba askofu mkuu wa sasa Gervas Nyaisonga, na baadaye akampokea baba askofu Eusebius Nzigilwa, na baadaye akahama akaenda kufanya kazi jimbo Katoliki la Kigoma. Kule akakutana na baba askofu Mlola akiwa na makamu askofu ambaye sasa ni askofu wa Kahama, Baba Askofu Christopher Ndizeye. Wote ukiwauliza wanasema Christina ni mtu ambaye ana moyo kweli wa kufanya utume. Ni mtu ambaye anabeba Mama Maria kifuani kwake, ni mtu ambaye anajua kuwaunganisha watu na kuwashirikisha mafumbo ya Injili. Mapadri katika majimbo kadha ambao wamefanya utume, ukiwauliza watakwambia Christina ni nani kwao na namna gani ambavyo alikuwa sababu ya faraja na furaha kwa wanadamu katika utume aliokuwa anaufanya. Kwa hiyo nimemfahamu vipi Christina? Ni huyo mtu ambaye yupo tayari kupokea, yupo tayari kuelekezwa, yuko tayari kutenda kadiri ya maelekezo na anajituma kutenda kile ambacho anapaswa kukifanya, sio tu ili mradi kutimiza wajibu, ila atakufanyia zaidi ya kile ambacho umemuomba akifanye pindi tu unapomuelekeza na kufahamu kile ambacho anakifanya. Mungu alimjalia moyo mpana, moyo ambao ulikuwa unaweza kukutana na kila mtu akatabasamu, akampokea. Yaani maandiko matakatifu yanasema heri walio wapole maana watarithi nchi, sivyo? Ndivyo ambavyo alikuwa Christina. Katika upole wake alipokeleka na kila mtu, ama alipokeleka na jamii ya watu wengi katika maisha yake katika jamii ya wanadamu. Huyu ndio Christina Mathew ambaye Dominika iliyopita majira ya asubuhi alisali misa yake katika parokia hii, na jioni alipata maumivu ya afya, changamoto, akaenda hospitali. Hatimaye Mwenyezi Mungu amemchukua. Tunashukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake, lakini tuna wajibu pia wa kumwombea, na tunaamini pia tumepata maombezi kwetu sisi wanautume wa kupeleka habari njema, hasa katika tasnia ya habari, lakini katika roho ya Kimaria pia. Ndivyo nilivyomfahamu Christina Mathew.
Amina. Na mlipokeaje taarifa hii ya kifo cha dada Christina mkiwa katika mkutano mkubwa kabisa wa Radio Maria Tanzania na wana majimbo yote, na taarifa kuwa wamefika hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano huo?
Sio tu wanautume wa Radio Maria. Ukiuliza umepokelewaje msiba wa Christina, uliza wote ambao walimfahamu Christina. Kila mtu alifikiri kama ni masiara, kama ni ndoto, kama ni utani. Ni kama kitu ambacho unaomba kipite alafu baadaye iwe ukweli kwamba sivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo ilikuwa ni habari ya mshtuko, habari ya mshangao. Watu wengi walipata ubaridi mpaka akili zilipokaa sawa kugundua kwamba kweli Christina hatunaye. Kwa hivyo ilikuwa ni habari ya kuumiza, ya kushtusha, na bado inabaki ni fundisho kwetu namna ya kumfahamu Mwenyezi Mungu na kuendana kadiri ya mapenzi yake.
Pamoja na sifa zote hizi kemkem tunazozisikia kutoka kwa baadhi ya watu, kuwa ni mchapakazi, mtu mwenye upendo, tabasamu muda wote, lakini ni lipi kwa upande wako ambalo hautaweza kulisahau kutoka kwa mpendwa wetu dada Christina?
Kila mara Christina akikutana na magumu alikuwa anafahamu nafasi ya baba wa kiroho.
Kila mara anapokutana na changamoto atakufuata, aidha kwa message, hakulazimishi, akushirikisha, anakuambia baba, ukipata nafasi naomba tuongee. Huyu ndiye Christina. Yaani anafahamu nafasi ya mababa wa kiroho na anapokea mang'amuzi ya mababa wa kiroho, na pengine ndio aliyomtia nguvu katika maisha yake na utume wake. Kwa ni mtu aliyekuwa anafahamu hasa na kutambua nafasi ya kila mmoja katika wakati na saa sahihi. Hivyo.
Amina sana. Basi nasi hatuna mengi ya ziada kwa nafasi yetu na kwa wanafamilia wa Jugo Media. Tunatoa pole za dhati sana kwa wanafamilia wa Radio Maria Tanzania. Tulikuwa tukirusha matangazo haya moja kwa moja na waliotizama ni wengi na wengi walionyesha kuguswa sana na msiba huu. Kwa hiyo tunatoa pole zetu za dhati sana kwenu. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwafariji katika kipindi hiki kizito cha kwenda kumpumzisha mpendwa wetu na dada yetu Christina.
Asante, tunawashukuru wanautume wa Jugo Media, tunawashukuru wadau wote wa tasnia ya habari toka Kurugenzi ya Mawasiliano Baraza la Maaskofu Tanzania kwa jinsi ambavyo umetushika mkono na kuwa pamoja katika msiba huu. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, daima hudumu umoja wetu. Mungu awabariki sana. Asante.
Amina sana. Asante sana baba. Nashukuru sana. Na basi ambaye alikuwa anaendelea kutazama, huyu alikuwa ni mkurugenzi wa matangazo Radio Maria Tanzania, Padri Dominic Mavula, naye ameweza kumuelezea kwa ufupi namna alivyomuelewa na anavyomkumbuka na kumwenzi dada Christina Mathew. Tukumbuke alikuwa ni mwakilishi wa Radio Maria Tanzania kwa ukanda wa Magharibi, mkoani Kigoma kule pamoja na mikoa mbalimbali. Kwa hiyo ni pigo kwa wana Radio Maria Tanzania, ni pigo kwa wana Jugo Media, ni pigo kwa vyombo vyote vya habari vya kanisa Katoliki, lakini pia ni pigo kwa Wakatoliki wote Tanzania pamoja na ulimwenguni kwa ujumla. Tumepoteza jembe lililokuwa likifanya kazi vizuri sana kwa upande wa Radio Maria Tanzania kwenye utume wa uinjilishaji. Basi nikushukuru sana wewe ambaye umeungana nasi siku ya leo katika matangazo haya moja kwa moja kutoka parokia ya Kiluvya hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Uko nami Dismas Moses na nyuma kamera ni director Alex Edmund. Nikushukuru sana na nikusii uendelee kutegemeza Jugo Media kupitia lipa namba 50 54 635. Asante.